Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Naitwa Evangelist Michael Ndelema Penueli Konda, na kusalimia kupitia jina la Yesu aliye hai. Nataka leo tuzungumze maneno ya Mungu aliye hai tena. Unaposikiliza neno la Mungu usiache kushare, subscribe na kucomment. Tumia hata mwenzako haya maneno mazuri ya Mungu ya ufalme, naamini atamjenga na kumsaidia. Na tunataka tusome kitabu cha Esther. Nataka tujifunze kwa habari ya siri ya maombi, the secret of prayer. Nataka tujifunze hiyo, halafu baadaye kuna kitu Mungu ataenda kuachilia juu ya maisha yako. Nataka nikuombee, halafu baadaye endelea. Mungu uliye hai, asante Yesu kwa kuwa Bwana unastahili. Ninaomba Mungu uliye hai weko pamoja na mtazamaji anayemtazama sasa hivi. Mkono wako Yesu kabare kujidhihirisha, akapokee kitu cha kumsaidia katika maisha yake kwa jina la Yesu, amen. The secret of prayer, siri ya maombi. Maombi tunasema ni ushirika kati ya mtu na Mungu. Shirika inaweza isiwe walokole tu ndio wanao, hata wengine. Kwa hiyo mimi nataka nizungumzie kwenye context ya watu waliookoka na wanaomwamini Mungu aliye hai, kwamba maombi huwa ni ushirika kati ya mtu na Mungu. Lakini kuna maana ilibidi niende mbali zaidi, nikasema maombi ni kuuliza kwenye ufahamu wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu, ni kuuliza kile kilicho kwenye ufahamu wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu kinachohusu maisha yako au kinachohusu maisha yako. Kwa hiyo unapoomba zingatia sana kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, lazima awepo kwenye maombi yako. Roho Mtakatifu asipokuwepo kwenye maombi yako, maombi yako hayo ni batili, hayana nguvu. Maombi yenye nguvu ni pale ambapo Roho wa Mungu yuko kwenye hayo maombi. Sasa maombi, ule ushirika, nani anauleta ule ushirika? Ushirika unaletwa na Roho wa Mungu. Akiweko Roho wa Mungu, huwa kuna kitu anakiachilia. Kuna saa nyingine tu Roho Mtakatifu anaanza yeye mwenyewe kuomba ndani yetu kile ambacho Mungu anataka. Haleluya. Kitabu kile cha Esther sura ile ya, twende kitabu cha Esther sura ile, fike, ngoja nifike Esther sura ile ya 4 na ule mstari wa 12. Biblia inazungumza inasema, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe kuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku tatu, usiku wala mchana, nami na mjakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Pigia huo mstari, pigia mstari hilo neno kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Shalom, shalom. Biblia inazungumza inasema, kipindi kile huyu mtu alikuwa anaitwa, mtu mmoja alikuwa anaitwa Haman.
Alikuwa ni kiongozi mkubwa ndani ya taifa lile ambalo alikuwa analiongoza Mfalme Ahasuero. Maandiko yanasema ya kwamba huyu mtu kwa sababu alikuwa hapigiwi, hasujudiwi na Mordekai, akajenga chuki kubwa sana, na ile chuki aliyoijenga akasema Wayahudi wote lazima wauawe. Biblia inazungumza inasema akapitisha, akaandika barua ikaenda paka kwa mfalme, akapitisha kwenye majimbo yote. Na ile barua iliposikika, Mordekai alipoisikia ile barua akaenda amevaa nguo za magunia na amejipaka majivu mpaka kwenye mlango wa kifalme. Yule mtu akaanza kuomboleza, analia. Wale watumishi wa Esther walipomwona wakampelekea Esther zile habari. Na Biblia inazungumza inasema Esther ikabidi awaambie wale watu, nendeni mkamuulize nini kile mjomba wake Mordekai anamaanisha. Biblia inazungumza inasema akawaambia yote, na wakaja wakamwambia Esther. Lakini wakati Esther anayawaza hayo, akamrudishia jibu Mordekai ya kwamba haitowezekana yeye kuingia kwa mfalme aibatilile ile sheria. Lakini yale majibu yalipoenda, maandiko yanasema ya kwamba Mordekai akawaambia wale watu, mwambieni Esther asijizanie yeye atapona na mlango wa baba yake, kwa maana yeye asiposimama katika nafasi ile, ila nikwambie, asiposimama katika nafasi ile, Mungu atatokeza mlango mwingine kwa Wayahudi. Na alipolisikia lile jibu Esther akawaambia wale watumishi wake, kamwambieni Mordekai ya kwamba aende akawakusanye Wayahudi wote, waombe siku tatu mchana na usiku, wamwombe Mungu mchana na usiku siku tatu. Alafu akasema na mimi pamoja na wajakazi wangu wanaonihudumia tutaomba siku tatu mchana na usiku, tunamwomba Bwana, tunamwendea mchana na usiku tukiwa tumefunga, hatuli wala hatunywi. Biblia inazungumza inasema ya kwamba alipofanya vile Mordekai akaondoka. Mordekai wala hakuwa na shida nyingine tena alipolipata lile jibu. Akasema okay, amesema vyema, amesema vizuri ya kwamba tutaenda tutafunga na kuomba. Lakini point ambayo Esther alizungumza anasema ya kwamba kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Sasa ngoja nikwambie, maombi huwa yanatengeneza kuingia mahala kinyume cha sheria. Hiyo ndio siri ya kwanza. Maombi huwa yanatengeneza kuingia mahali, iwe kwenye ofisi, iwe sehemu, mahali popote, kuingia kinyume cha sheria. Biblia inazungumza inasema hawa watu walipokuwa wanaomba siku tatu, wanaomba, wameenda wanaomba, na walikuwa na maombi wamedhamiria ya kwamba kuna kitu kifanyike. Unajua, ngoja nikwambie, maombi ya imani ni maombi ambayo kuwa na uhakika ya kwamba Mungu huwa anaenda kufanya kile ambacho ninakiomba. Ni maombi ya uhakika ya kwamba Mungu anaenda kufanya. Maandiko yanazungumza yanasema hawa watu walipokuwa wanaomba siku tatu, Mungu alipotazama yale maombi akasema hawa watu wamekusudia kuomba na hawa watu wamekusudia wawe salama katika maisha yao, na ndipo Mungu akaona sababu ya kusimama ili awatetee, ya kusimama ili kuibatilisha ile sheria. Ngoja nikwambie, maombi ya imani ni maombi ambayo huwa yanabatilisha sheria, na yanapobatilisha sheria unaweza ukaingia mahala popote kinyume cha sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari kuna kitu kimeachiliwa kinachoitwa kibali. Haleluya! Maandiko yanazungumza yanasema, Esther alipomaliza kuomba akaenda kwa mfalme kinyume cha sheria. Kinyume cha sheria. Watu wanaoomba ni watu hatari sana. Muogope sana mtu anayeomba. Mtu anayeomba ni mtu wa tofauti. Mtu anayeomba ni mtu aliye na nguvu ya kipekee. Mtu anayeomba tena kwa imani huwa na matokeo makubwa katika maisha yake. Mtu anayeomba huwa anaona mahali ambako hapawezekani panawezekana. Hello. Nisikilize vizuri, usiondoke mahali hapo. Mtu anayeomba huwa anaona mambo yote yanawezekana, mambo yote yanafanyika, hata kama anaona kuna ugumu kiasi gani, Ngoja nikwambie, haikuwa rahisi kwa Esther kuingia kwa mfalme. Maana maandiko yanasema ya kwamba ilikuwa ukiingia lazima ufe kama mfalme hajakunyoshea ile fimbo. Kwa hiyo ulikuwa unaingia uko na bahati nasibu ya kwamba je, nitapona au sitapona? Lakini maombi, Biblia inasema ya kwamba yalipatiliza ile sheria ya mfalme, na Esther akasema nitaenda kinyume cha sheria, kama ni kufa nitakufa, kama ni kuishi nitaishi. Haya ni maombi ya mtu mwenye imani ya kwamba lazima amekusudia kufanya jambo na hilo jambo lazima litokee. Ngoja nikwambie, unapoomba unakaribia kwenye siri ya Mungu ya kuona vitu. Unapoomba unatengeneza ndani yako ujasiri wa kuwa unafanya mambo ambayo watu wengine wanayaona hayawezekani. Oh, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Maombi. Kwa hiyo unapoomba unajitengenezea uwanja mpana wa wewe unajibiwa na Mungu. Shida kubwa ya watu ni kwamba tumekuwa wazembe wa kuomba. Tunataka upako lakini hatuombi. Upako hauji kwa sababu tunakula sana. Upako hauji kwa sababu tunaishi sana au tunataka tuwe karibu na Mungu. Upako unakuja kwa sababu tunamtafuta Mungu kwa kiwango kikubwa. Biblia inasema ya kwamba watahamisha milima. Biblia inasema mkifunga na kuomba, kuna mambo ambayo yataondoka katika maisha yako ikiwa utakuwa mtu wa kuomba. Kuna vitu ambavyo vitafanyika juu ya maisha yako ikiwa utakuwa mtu wa kuomba. Wewe kuna matokeo makubwa ambayo mwanzoni ulikuwa unayaona ni magumu, yatakuwa mepesi kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa maombi. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwenye dunia hii, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Vitu vyote vinawezekana. Sema amina. Vitu vyote vinawezekana katika maisha yetu, ila inategemeana na jinsi gani tumevibeba vile vitu. Ukiona kitu hakiwezekani, kuna mtu mwingine anakiweza. Ukiona kitu ni kigumu, kuna mtu mwingine anaona chepesi. Ukiona kitu hakiwezekani, kuna mtu anaona kinawezekana. Maandiko yanasema ya kwamba yote yanawezekana kwake aaminie. Mtu anayeamini ni mtu ambaye anaomba, amejiweka siku zote kwenye kuomba. Unajua, unapoomba unakuwa karibu na zaidi na Mungu. Kwa hiyo matokeo ambayo Mungu anayafanya, kuna kitu ambacho kinatendeka. Ukikosa kuomba, uwe na uhakika ya kwamba utakuwa busy kuona wengine tu wanatendeka. Mimi wanasema naamini kwenye miujiza kwa sababu Yesu aliifanya. Kuna siku moja Nikodemo anaenda anamwambia katika ile Yohana sura ile ya 3. Ukisoma Yohana katika sura ile ya 3, Nikodemo anamwambia Yesu ya kwamba, nitaambia mstari wa kwanza, anasema basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa yu pamoja na Mungu. Ishara zote ambazo hata Nikodemo, hata Mafarisayo, hata watu walikuwa wanajua kabisa ya kwamba hawawezi kuzifanya zile kazi kwa sababu hawakuwa kwa Mungu. Lakini anamwendea Nikodemo, anamwendea Yesu, anasema ya kwamba kazi unazozifanya tunajua ya kwamba hakuna mtu anaweza kuzifanya hizi kazi, hizi ishara, isipokuwa ni mtu ambaye ametoka kwa Mungu. Ngoja nikwambie, Yesu kwa sababu alikuwa ni mtu anayeomba, kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya vya ajabu mpaka watu walikuwa wanamshangaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa amejua siri ya kuomba. Ndiyo maana alikuwa ni Mungu, lakini bado alikuwa anaenda anapiga goti kwa Mungu, anamwambia Mungu, nisaidie, leo ninaenda kuhubiri, vipofu wapate kuona, viwete watembee, viziwi wasikie, wao wafu wafufuliwe. Mambo yote Yesu alikuwa anayafanya, na unajikuta kweli, unajikuta matokeo yanaonekana. Jioni anarudi, anajichimbia mlimani, anamwomba Mungu, anamwambia Mungu ya kwamba Mungu katende, Mungu kafanye. Ngoja nikwambie, leo hii tumekuwa wazembe. Unakuta mtumishi wa Mungu ni mwinjilisti, hata awe mwinjilisti mkubwa, lakini akilala kama ni saa 3, ila amemaliza kula, amemaliza kucha, akilala saa 3 anaamka saa 11 anamshukuru Mungu, anaamka saa 12 anamshukuru Mungu, alafu anataka apande viwango. Hatupande viwango kwa sababu tunataka kupanda viwango. Tunapanda viwango Kwa sababu Mungu tunataka tufanye kitu kwake. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sikiza, bidii yako katika kumuomba Mungu ndiyo matokeo makubwa utakayoyafanya. Bidii yako katika kumtafuta Mungu ndiyo kuna kitu ambacho utakuwa unakiona cha ajabu. Watu ambao wanafanya mambo ya ajabu ni watu wa ajabu. Sasa wanafanya mambo ya ajabu. Ukitaka uwe wa ajabu, fanya mambo ya ajabu. Ukitaka uwe mtu wa ajabu, fanya mambo ya ajabu. Mungu atakutumia kama utajua siri ya kumuomba. Mungu atakutumia kama utaijua siri ya kuomba. Lakini kama hujui siri ya kuomba, utabaki vile vile. Utabaki umekaa. Utatamani, utakuwa unatamani upako wa wenzako. Unatamani upako wa watu wakubwa. Unatamani ungekuwa kama mtu fulani. Hujui gharama aliyoitumia. Sikiliza, tamani wewe. Oh, haleluya. Ukimlingana Yesu jinsi alivyofanya, sikiliza, kuna mambo ambayo Yesu aliyafanya utayafanya. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu umejiweka kwenye saini ya vile Yesu alivyojiweka. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ngoja nikwambie, ukitaka utumishi wako endelee, ukitaka jambo lolote unalolifanya liendelee, ukitaka mambo yoyote yaende katikati ya maisha yako, oh, jifunze kuwa man of prayer, itakusaidia. Bwana apewe sifa. Jifunze kuwa man of prayer, itakusaidia katika maisha yako, itakupa nguvu. Ngoja nikwambie, ukisoma katika ile Samueli sura ile ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza, utakutana na mtu mmoja anaitwa Hana. Hana alikuwa tu ni mtu ambaye alikuwa ni mke wa kuhani. Sasa akaongezewa mke wa pili anaitwa Penina. Hana hakujua siri ya maombi. Alikuwa amekaa hana mtoto. Na kuna mambo mengine ambayo Mungu ameyafunga. Huwa tunasimama tunakemea shetani, shetani, kumbe Mungu ndiye amefunga. Biblia inazungumza nasema Mungu alimfunga tumbo Hana. Kwa sababu Mungu alitaka Hana aombe. Kuna mambo Mungu ameyazuia kwa sababu anataka uombe. Sema amina. Kuna mambo Mungu ameyazuia juu ya maisha yetu kwa sababu Mungu anataka tuombe. Biblia inazungumza inasema Hana alikuwa haelewi hiyo somo. Mungu akafunga tumbo, lakini bado Hana akawa haelewi. Mungu akamletea mtu mmoja anaitwa Penina, lakini bado Hana akawa haelewi. Mungu akamletea Penina watoto, ndipo Hana akaanza kuona uchungu. Hana akaanza kupambana, Penina akawa mwiba juu yake. Kwa hiyo kila wakati Penina akawa mwiba, Penina akawa mwiba, Penina akawa mwiba. Maandiko yanazungumza nasema mwiba ulipoendelea kuwa mkubwa, ndipo kasi ya Roho Mtakatifu ya kumpa saini Hana ya kwamba Hana unatakiwa uombe ndio ikawa kubwa. Biblia inazungumza nasema siku moja Hana ameenda Shilo kuomba, akaomba, ameenda naomba, akazama kuomba, amejikita kuomba, akabubujika kwa Bwana. Eli alipomtazama akasema, huyu mtu mbona amelewa? Akamwendea akasema, wewe toka hapa Bwana, unatusumbua, unatulewea asubuhi hii. Hana akamwambia, sikiliza mtumishi wako, sijalewa wala sijanywa divai bado asubuhi, ila nimejimimina kwa Bwana, maana nataka kuna kitu Mungu akifanye kwa maisha yangu. Siri ya pili ya kuomba ni kuzalisha vitu ambavyo haviwepo. Kuna vitu tazaa katika maisha yako, kuna vitu vitazaliwa katika maisha yako kama utajifunza kuwa mtu wa kuomba. Ukielewa hisi, kuna mambo hayazai katika maisha yetu, kuna mambo yamekuwa mapooza, kuna mambo yamesimama tu hivi, ni kwa sababu hatuelewi siri ya kipi ambacho kinatakiwa kifanyike. Hatuelewi siri ya nini ambavyo Mungu anataka afanye. Lakini ukielewa hii siri, ngoja nikwambie kuna vitu Mungu atavifanya, tena vitu vikubwa katika maisha yako. Ngoja nikwambie, Hana alipokaa, Mungu naye akalizika akasema ngoja nimwangalie atafikia wapi. Kuna vitu Mungu anataka akupe, lakini anapoona hauko busy kumtafuta Mungu, naye anakuwa busy kuwahudumia watu wengine ambao wako busy kumtafuta yeye. Nataka nikwambie unayemtazama muda huu, nataka nikwambie ya kwamba unatakiwa uwe mtu wa kuomba. Ukiwa mtu wa kuomba, kuna vitu ambavyo Mungu anaenda kuvifungua juu ya maisha yako. Huduma yako itaenda mbali, sikiliza, utumishi wako utaenda mbali, biashara yako itaenda mbali, masomo yako yataenda mbali kama utajifunza kuomba. Sema amina, haleluya. Utajifunza kuomba. Kuna mambo yanaharibika juu ya maisha yetu, hatuombi.
Nimekuja kugundua siri kubwa ya kwamba tunatamani kuwa watu wakubwa, lakini hatutaki kuchukua gharama ya kuwa watu wakubwa. Ukimuuliza Yesu gharama aliyotumia kumfufua Lazaro, uwe na uhakika ya kwamba Yesu atakwambia ile gharama aliyoitumia ilikuwa ni gharama kubwa. Ukimuuliza Yesu alitumia gharama gani kumpaka tope mtu yule ambaye alikuwa kipofu, mwenye nikwambie Yesu atakueleza vizuri. Ukimuuliza Yesu gharama aliyotumia kuwaponya vipofu, kumponya mtu ambaye alikuwa ameteseka miaka 38, yuko pale amekaa anasubiri uzima, Yesu atakwambia gharama yake si kwa ya kawaida. Ukimuuliza Yesu gharama aliyoitumia lile vazi alilokuwa amelivaa likapokea nguvu mpaka yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 kupokea uzima, Yesu atakwambia gharama yake sio ya kawaida. Ngoja nikwambie, you want to succeed, be the man of prayer in Jesus name. Tamani kuwa mtu wa maombi, tamani kuwa mtu wa maombi, tamani ile shauku ikiwa ndani yako, utaenda mbali, utafika mbali. Ngoja nikwambie, hawa watu walioifahamu hii siri ya kwamba walijikita kuomba, ya kwamba walijikita kufanya kwa Mungu, walijikita kusimama kwa Mungu, kuna vitu kwao walivipokea. Maandiko yanazungumza, yanasema ya kwamba Eliya alikuwa mtu wa milimani. Maana ya milimani ni sehemu ambayo alikuwa amejiweka kumtafuta Mungu muda wote, alikuwa connected na Mungu, na Elisha alikuwa ni mtu wa milimani. Ndiyo maana wale watu walifanya mambo makubwa kwa wakati ule, walifanya vitu vya ajabu kwa wakati ule. Watu walikuwa wanaogopa, walifunga mbingu na nchi zisitoe mvua kwa miaka 3.5. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu walikuwa ni watu waliokuwa wanaomba na kumtafuta Mungu. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wamezamilia kwa Bwana ya kwamba Bwana afanye kitu cha maisha yao. Ngoja nikwambie, uzembe utakaotumia kumtafuta Mungu ndio uzembe huo huo utakaoupata katika kuona matokeo ya kimungu aliye hai katika maisha yako. Tamani kuwa na nguvu ya Mungu. Tamani kuwa na nguvu ya Mungu. Maandiko anasema Hana alipomaliza kuomba, kwenye Biblia hatumsikii tena anatajwa Penina. Kasome Biblia yako, unadhani Penina alienda wapi? Penina aliyekuwa anamsumbua Hana, anamsumbua anasema, oh, wewe fanya hivi, wewe mbona tumatuma watoto wangu, wewe mbona wewe hujazaa, hujafanya. Lakini Hana alipoomba ule mzigo kaingia. Penina hatumuoni kwenye Biblia. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka afanye kitu kwa mtu ambaye ndani yake amezamilia kuomba na amezamilia kuachilia kitu cha maisha yake. Ukitaka uone wokovu, ukitaka uone utukufu wa Mungu aliye hai, jifunze kuomba. Musa yuko mlimani siku 40, utukufu wa Bwana unashuka juu yake. Ni kwa sababu gani? Mpaka wale watu wakawa wanamuogopa, wanaogopa kumkaribia Musa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu aliomba, ni kwa sababu aliomba. Kuna mambo Musa aliyafanya, utukufu wa Bwana utakufunika, mapepo atakuogopa. Ni kwa sababu utukufu wa Bwana uko juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya! Yesu Kristo apewe sifa. Kuna wakati mmoja Paulo na Sila wanaenda mahali wanaenda kanisani mahali saa ya ibada kwenda kuabudu. Biblia inazungumza nasema wakati wanapita ile njia kulikuwa na kakijakazi kamoja kalipowatazama kakasema hawa watu wana chapa ya Yesu Kristo aliye hai. Kakasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Ilikuwa sio mara moja, mara nyingi walikuwa wanapita pale. Siku moja Paulo akasikitika ndani. Aliposikitika Paulo akakakemea kale ka mtu. Mwenye nikwambie ni kwa sababu gani kalitambua? Ni kwa sababu gani kalitambua wale ni watumishi wa Mungu? Ndani ya Paulo na Sila kulikuwa na roho wa Mungu ambaye alikuwa anawasababisha, alikuwa anafanya utiisho ndani yao, alikuwa anafanya utiisho ndani yao. Kwa ikafikia hatua wale watu, kale ka mtu kakawa anaogopa, kanasema hawa kweli ndani yao kuna utiisho. Ukiwa muombaji ndani yako utabeba utiisho. Kuna wakati itafika mapepo yanapiga kelele menyewe, yanasema ya kwamba jamani, huyu ni mtu wa Mungu aliye hai. Ndiyo maana hata kuna wakati Yesu alikuwa anaingia kwenye sinagogi, huwa akiingia tu kwenye sinagogi, ikiwa kuna pepo wanaanza kupiga kelele, wanasema tuna nini nawe Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Mungu, je, umekuja kutuhukumu? Ni kwa sababu gani? Mama wa prayer aliangalia neema Yake. Nataka nikwambie ya kwamba hakuna uzuri kama kumwomba Bwana. Katika kuomba huwa kuna matokeo yanakuja katikati ya maisha yako. Katika kuomba huwa kuna miujiza. Ninaamini kwenye miujiza. Watu waliofanya miujiza ni kwa sababu ya watu waliokuwa wanaomba. Kanisa la leo linajikuta linahangaika na kuhangaika, linapambana na manabii wa uongo, ni kwa sababu limekosa nguvu. Ngoja nikwambie, ukitaka nguvu ya Mungu aliye hai, utakuwa ni mtu wa ajabu, ni mtu wa tofauti, ni mtu wa pekee kwa sababu ya nguvu zilizo ndani yako. Ninakuombea Mungu akusaidie. Sikiza, Mungu hawezi akuletea memory ndani yako akakuwekea uombe. Lazima uwe na nidhamu mwenyewe ya kuomba. Lazima uwe na nidhamu mwenyewe ya kuomba. Ukiwa na nidhamu, kuna vitu Mungu atafanya juu ya maisha yako. Ukiwa na nidhamu yako, kuna mambo utaanza kuyaona. Ukianza leo, nakuhakikishia ya kwamba Mungu atafanya. He will do exceedingly, he will do exceedingly. Mungu atafanya pakubwa kama utakubali. Ngoja nikwambie, waliokubali kutumiwa na Mungu siku zote, kuna vitu ambavyo Mungu alifanya ndani yao, na alifanya, akaona, akawatukuza, akawapa neema, wakajiona ni watu wa tofauti. Leo tunaogopa kubeba gharama ya kumwomba Mungu na tumekuwa watu wa kawaida. Nimekwambia hivyo, ukitaka usiwe mtu wa kawaida, tafuta nguvu ya Mungu aliye hai. Be the man of prayer. Nataka nikwambie uwe mtu wa kuomba. Biblia inasema kuna mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kuna mambo hujayaweza, nikuhakikishie kwa sababu hujaomba. Nikuhakikishie kabisa kuna mambo hujayaweza kwa sababu hujafunga. Kuna mambo hujayaweza kwa sababu hujaomba. So I want to pray for you now. Nataka niombe kwa ajili yako sasa, ili kusudi Mungu apate kusaidia. Ngoja nikwambie, sitakuja ndani yako kukuwekea kitu ili uombe, ila uwe na nidhamu ya wewe kutafuta muda ambao ni sahihi kwa ajili ya kuomba. Ukianza kuomba leo, ni kuhakikishia kwamba kuna kitu ambacho utaanza kukijenga na utaanza kutengeneza kwa Bwana. Ukianza kuomba leo, kuna vitu ambavyo utaanza kuona matokeo, utaanza kuona vitu ambavyo Mungu anavifanya katika maisha yako. Utaanza kuona uhusiano wako na Mungu unaenda vizuri unapoanza kuomba. I want to pray for you now. Father, in the mighty name of Jesus. Nakushukuru Mungu uliye hai kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye amenitazama na kunisikiliza. Neema ya maombi ikawe ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu uliye hai kwa kuna tosha, unaweza, unastahili Bwana. Katika jina la Yesu, ikiwa kuna nguvu zinamrudisha nyuma, kazi za shetani, roho zote mbaya, kwa jina la Yesu, mapepo, kazi za ibilisi naziapisha kwa jina la Yesu aliye hai. Hazina nafasi juu yake, hazina nafasi juu yake. Moto wa Roho Mtakatifu kawe juu yake, nguvu ya Mungu aliye hai kawe juu yake, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema na uwezo wa Bwana, pokea nguvu ya Mungu aliye hai, ukawe mzima kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna magonjwa, kuna roho mbaya zinakusumbua, kuna kitu kinakutesa, kwambia sasa ninaachilia uzima na uwezo wa Mungu ukakufunike na kuwa juu yako, upokee jina la Yesu aliye hai. Unaitazama sahihi. Inawezekana kuna kitu kimekusumbua, inawezekana kuna kitu kimekutesa. Kwa jina la Yesu Kristo, vile umenisikiliza ninapoomba sahihi, ninahamisha nguvu ya Mungu mahali hapa na inakufikia mahala uliko. Popote unapomtazama, pokea uwezo wa Bwana katika jina la Yesu. Asante Mungu wa uzima. Amen. Naitwa Evangelist Michael Ndelema, Penueli Gospel Center, tuko pale. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Nikukaribishe sana katika ibada zetu Jumatano kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12. Nikukaribishe Ijumaa kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12:30. Nikukaribishe pia kwa Jumapili kuanzia saa 10:30 jioni. Tuna ibada jioni Jumapili saa 10:30 mpaka saa 12. Ni kule Penueli Machimbo. Machimbo, Penueli Machimbo, sehemu moja panaitwa Kitunda. Ukifika Banana kuna magari yanaenda Machimbo yanakufikisha. Tuko karibu na serikali za mitaa. Ukifika tu Machimbo umeshuka gari, uliza serikali za mitaa. Ukifika serikali za mitaa uliza kanisa jipya, watakuonyesha. Shalom, shalom. God bless you so much. Amen.